Jeruhi mamia ya watu, kauli ambayo inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet aliipinga vikali hapo awali.
Huku mirengo mbalimbali ya kisiasa ikiendelea kushikilia misimamo thabiti kuhusiana na uhalali na uhalisia wa uchaguzi wa Oktoba 26, mashirika mbalimbali ya kiserikali na soko ya kiserikali yameweza kuwepo kwa mdahalo kama njia pekee ya kunusuru taifa hili ambalo tayari linaonekana kugawanyika kwa misingi ya kisiasa. Kelvin Ogome, KUTV.
Shukrani sana Ogome. Habari zaidi ni kuwa viongozi kutoka kaunti ya Kericho wameendelea kushtumu mauaji yanaendelea katika mpaka wa Kisumu na Kericho, huku akiomba jamii zinazoishi katika eneo bunge la Muhoroni kuishi kwa pamoja. Wakizungumza katika majengo ya bunge la kitaifa, viongozi hao wamesema kuwa muungano wa NASA unafaa kufanya mazungumzo na chama cha Jubilee ili kutatua mgogoro baina yao. Nadaiwa hisia tofauti kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 26 Oktoba umechangia jamii zinazoishi katika mpaka wa kaunti ya Kisumu na Kericho kuzua ghasia.
Tangia uchaguzi wa Oktoba tarehe 26, hali ya mshike mshike imeshuhudiwa katika eneo bunge la Muhoroni kufuatia kundi la vijana kushambulia vituo vya upigaji kura ambapo vifo viliripotiwa na wengine kujeruhiwa. Chanzo kikiwa ni uhasama wa kisiasa kati ya jamii tofauti zinazoishi katika eneo bunge hilo. Wabunge kutoka eneo bunge la Kericho wakiongozwa na mbunge wa Cherangany Joshua Kutuny sasa wakijitokeza kukashifu ghasia na vitendo vya unyama vilivyoshuhudiwa katika mpaka wa Kisumu na Kericho.
What was witnessed yesterday in Awasi area was uncalled for, it was unprovoked, and we want to castigate it completely. Our people in Rift Valley have never blocked any road, they've never attacked any vehicle. But what happened yesterday, where we saw motor vehicles for Wareng being stoned in Awasi, we want to condemn it completely as uncalled for.
Hisia hizi za wabunge hawa kutoka kaunti ya Kericho zikijiri baada ya gavana wa Kericho Paul Chepkwony na mwenzake wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o kuwa na mazungumzo kuhusiana na masuala ya usalama katika eneo hilo, kwani inakisiwa kuwa kuna baadhi ya wapiga kura ambao walinyimwa fursa ya kujitokeza na kupiga kura.
What followed in Kericho, we also want to condemn, because we want to urge our residents within Kericho that they be tolerant. We are one. Politics will come and go, but neighborliness and good neighborliness will always remain.
Haya yakijiri, wahudumu wa magari ya usafiri wa umma mjini Eldoret wanakadiria hasara ya zaidi ya 600,000 baada ya magari yao 6 kurushiwa mawe na kuharibiwa vibaya na makundi ya vijana kutoka eneo la Awasi kwenye barabara kuu ya Eldoret na Kisumu. Naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Daniel Chemno akitishia kuwa serikali ya kaunti hiyo itasimamisha usafirishaji wa bidhaa iwapo hali haitadhibitiwa. Uhasama kati ya mpaka wa Kericho na Kisumu unajiri wakati ambapo kinara wa upinzani Raila Odinga anasisitiza kuwa kutakuwa na kususia bidhaa zinazowasilishwa na kampuni zinazotegemea serikali ya Jubilee. Irene Mwangi.
Muungano wa NASA umefutilia mbali uchaguzi mpya wa Oktoba tarehe 26 na sasa unanuia kutumia vuguvugu la NRM kushinikiza mabadiliko katika masuala ya kisiasa kwa kuandaa maandamano kuanzia juma lijalo. Kiongozi wa NASA Raila Odinga amesema kuwa wana ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa uchaguzi mpya haukuwa wa haki na usawa. Licha ya hayo, amesema kuwa idadi halisi ya kura ni milioni 3.5 na wala sio milioni 7 kama ilivyodaiwa na tume ya uchaguzi IEBC. Irene Mwangi ana kina cha taarifa hiyo.
Ni hotuba ambayo ilinuia kuwapa wafuasi wa NASA mwelekeo kufuatia tangazo la tume ya uchaguzi nchini IEBC kumtangaza Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi wa mchuano wa urais. Kiongozi wa NASA Raila Odinga akitaja kuwa Wakenya kukubali matokeo hayo ya uchaguzi mpya ni kejeli kwa shughuli nzima ya uchaguzi kulingana na demokrasia.
We reiterate that this election must not stand. If allowed to stand, it will make a complete mockery of elections and might well be the end of the ballot as a means of instituting a government in Kenya.
Odinga ikashifu idadi halisi ya wapiga kura, kwani kulingana na takwimu walizonazo wapiga kura milioni 3.5 ndio waliojitokeza, ili hali tume ya uchaguzi nchini ya IEBC iliorodhesha kuwa takriban milioni 7 ya Wakenya ndio waliojitokeza, ambayo ni asilimia 38.6.
IEBC then embarked on manufacturing the turnout to show that Uhuru Kenyatta has a popular mandate. Our figures that we have is 3.5 million votes that were cast properly when Uhuru was rating against Kenyatta.
Swala fiche likiwa ikiwa muungano wa NASA utawasilisha rufaa katika mahakama ya upeo, kwani kiongozi wa upinzani anasalia kuwa na kauli kuwa sharti uchaguzi mpya uandaliwe kulingana na agizo la mahakama ya juu pamoja na sheria za katiba.
We shall see to it that we conduct a free, fair and credible presidential election as ordered by the Supreme Court.
Vuguvugu la NRM likitarajiwa kunoa makali yake hata zaidi, kwani litatumika kuandaa maandamano pamoja na kubuni bunge la wananchi litakalowahusisha viongozi wa NASA, wa kidini na wafanyikazi, ambalo litatumiwa kuitia wasiwasi serikali ya Jubilee hadi pale matakwa ya muungano wa NASA yatatiliwa maanani.
The resistance movement shall be responsible for implementing a vigorous positive political action program that includes economic boycotts, peaceful processions, picketing. If there is no justice for the people, let there be no peace for the government.
Kiongozi wa upinzani akitahadharisha kuwa bila shinikizo na mabadiliko, basi huenda viongozi wa Jubilee wakatumia wingi wao bungeni kubadilisha sheria za katiba na hivyo basi kuingilia juhudi za demokrasia. Odinga vilevile amesema kuwa yuko tayari kuwa na mazungumzo na mpinzani wake Rais Uhuru Kenyatta, ingawa alitahadharisha kuwa mazungumzo ni ya kuhakikisha kuwa shughuli za uchaguzi zinafanyika kwa uhuru na uhaki.
Has actively pursued dialogue with the IEBC on the reforms required to hold a free, fair and credible elections. The engagement was in vain. Before engaging in any dialogue, we must also be clear what differences we are sitting down to resolve.
Irene Mwangi, KUTV.
Baraza la wasomi nchini CPK sasa limewasilisha ombi katika afisi ya msajili wa vyama nchini likitaka usajili wa muungano wa NASA na vyama tanzu vyake kufutiliwa mbali kwa kubadili muungano huo kuwa vuguvugu la kimapinduzi. Wakizungumza na wanahabari hapa Nairobi baada ya kuwasilisha ombi hilo, wasomi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Ababu Namwamba wamesema kuwa vuguvugu hilo sasa limeonyesha kuwa halitii sheria za nchi.
Baraza la wasomi nchini leo hii limewasilisha ombi kwa msajili wa vyama nchini Lucy Ndung'u wakimtaka kufutilia mbali usajili wa muungano wa NASA sawa na vyama tanzu vya muungano huo.
And commence investigations and disciplinary proceedings that may lead to the process of deregistering the NASA coalition, its militia groups, its militia group, the National Resistance Movement, and its affiliate political parties, inter alia ODM, Ford Kenya, Wiper Democratic Movement.
Muungano wa NASA ulibadili sura yake siku moja tu kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais na kuwa vuguvugu la kupigania mapinduzi nchini kutokana na kile walichokitaja kama hatua ya tume ya IEBC kudinda kutekeleza masharti waliowasilisha mbele yake kabla ya kuandaa uchaguzi wa urais.
We are giving the registrar exactly 7 days, after which we'll activate the relevant legal mechanisms as provided for in our constitution to ensure that this is followed to the letter.
Wasomi hao wanashikilia kuwa muungano wa NASA ulitumia makundi ya kigaidi kutoa vitisho kwa maafisa wa IEBC na kuvuruga zoezi hilo la marudio ya uchaguzi wa urais ndiposa wapate mwanya wa kupinga uhalali wa uchaguzi huo.
Officials of IEBC, teachers have been told, if you dare take up a responsibility as a presiding officer or as a clerk, utakiona cha mtema kuni.
Mashirika yasiyo ya kiserikali vilevile hayajasazwa, yanalaumiwa kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo na kuegemea upande wa upinzani.
Democracy in the world. We become perturbed When a political party decides to create wings or affiliates of a resistance movement.
So we put them on notice as well that we are studying the extremism. We have published on it, those who have not seen our book.
Wasomi hao wanasema muungano wa NASA umekiuka sheria za vyama vya kisiasa nchini, hivyo basi wamempa msajili huyo siku 7 kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Sasa msajili mkuu wa vyama nchini anasalia na siku 7 pekee kushughulikia ombi lililowasilishwa mbele yake kabla ya wasomi hao kuchukua hatua nyingine kwa mujibu wa sheria. Victor Nabiswa, KUTV.
Shukrani sana Victor Nabiswa kwa taarifa hiyo ya wasomi. Mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kufundira tama la maji. Tarejea hivi punde na wageni wangu ambao wamekwisha wasili. Tuna vilevile Rose Karimi Kihoti ambaye ni mwanasiasa na vilevile aliwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Ruiru, na vilevile tuna Lydia Njeri Ndung'u ambao wamekwisha wasili studioni. Kwa hivyo usiende mbali, tunarejea hivi punde katika awamu ya mahojiano.
Fetch trucks, fetch trucks.
Fetch trips gone crazy.
Yeah, Yeah.
crazy.
We gonna
Roy Trill. Roy Trill.
Pull up in a ghost mode.
Hapa The Upcoming ndio tunaleta sasa wasanii, yani tunawapatia fursa.
Sina haja penzi lengine, nimependwa mie, kanipenda mie, meshapendwa mie, kanipenda mie, meshapendwa mie.
Kutoka kote pwani matendo na kuja tena na leta.
Narudi hapa, kuna kitu nimesahau kumwambia. Ero, nimtukane vizuri, twende.
Motokane, motokane.
Mosoti.
Among the 10 rapers, only one came back to say thank you.
Actually, I'm happy you've decided to leave.
Hii mabango nimebeba si hata ya haki yetu. Mimi nilikuwa najifunza Kiswahili na Kisungu.
Siitwi Pekele. Naitwa Pekele Joshua.
It's fine, get up.
And then like for the past 2 months nimekuwa makanga.
Even me there you're seeing me, I'm just this way, this way.
So, where is your sister?
I don't know.
Tumechoka na shule. Kile tunataka ni kazi.
Si umemalizia?
Kabisa sasa.
Na si umekula?
Yes.
Unatakaje?
Kitu nataka tu ni mshahara.
Hiyo chakula ndio ilikuwa malipo.
Enda simo, simo ya kware ni du pampararo.
Chuo yetu inaitwa Nguta. Tumekam KU tukaambiwa to feel at home, yani to feel makeja. And the way you look at us, tunakaa tu watu wametoka kanisa. Yeah, and then tumeadvisiwa tukaambiwa tuko on the right track, yani tuko barabara.
Fetch trucks, fetch trucks.
Fetch trips gone crazy.
Yeah, Yeah.
crazy.
We gonna
Roy Trill. Roy Trill.
Pull up in a ghost mode.
Hapa The Upcoming ndio tunaleta sasa wasanii, yani tunawapatia fursa.
Sina haja penzi lengine, nimependwa mie, kanipenda mie, meshapendwa mie, kanipenda mie, meshapendwa mie.
Kutoka kote pwani matendo na kuja tena na leta.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Narudi hapa kuna kitu nimesahau kumwambia. Ero, nimtukane vizuri, twende. Sawa sawa.
Motokane, motokane.
Mosoti.
Among the 10 rapers, only one came back to say thank you.
Actually, I'm happy you've decided to leave.
Hii mabango nimebeba si hata ya haki yetu. Mimi nilikuwa najifunza Kiswahili na Kisungu.
Siitwi Pekele. Naitwa Pekele Joshua.
It's fine, get her.
And then like for the past 2 months nimekuwa makanga.
Even me there you're seeing me, I'm just this way, this way.
So, where is your sister?
I don't know.
Tumechoka na shule. Kile tunataka ni kazi.
Si umemalizia?
Kabisa sasa.
Na si umekula?
Yes.
Unatakaje?
Kitu nataka tu ni mshahara.
Hiyo chakula ndio ilikuwa malipo.
Enda simo, simo ya kware ni du pampararo.
Well, hi everyone, my name is Andy Mburu. I am a musician, I'm a TV host, and I'm a pastor. In my line of work, I get to work with a lot of talented and creative young people. But of course, as young people, tunajua changamoto noma sana for us is the spread of HIV and AIDS. Let me encourage every young person out there to go out and get tested. That way you're able to respond accordingly. I think kuna a lot of stigma around people living with HIV and AIDS, and by that I mean to not treat differently. Jesus alisema, love your neighbor like you love yourself. I want to talk to those who have chosen abstinence. There's no better way of staying clear of HIV and AIDS. So kwa wale wote ambao wana abstain, keep walking that path and stay true to what you believe in.
Hewala na shukran sana kwa kuendelea kutazama KUTV Maamuzi 2017. Namna ambavyo nilidokeza ni kwamba tunazamia mdahalo mpevu na wageni wamekwisha wasili studioni, tukiwa na Bi Rose Karimi Kihoti. Bi Rose, karibu kwenye Maamuzi 2017.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa kunikaribisha hapa katika KUTV.
Naam.
Haya ni mimi wenu Rose Karimi Kihoti. Nasema asante sana pia kwa watazamaji wetu. Mimi wenu pia nikisema asante sana kwa watu wa Ruiru wenye walinipatia kura mingi sana na wakaniambia hata kama zikutosha 2022 tuko pamoja. Pia nasema asante sana kwa wakaaji wote wa Kiambu County na pia Kenya yetu, ila tunasema tuendelee kuweka amani, amani, amani ndio tuweze kuendelea. Asante sana.
Naam, shukran sana na karibu.
Asante.
Kisha upande huu tunaye Bi Lydiah Njeri, uliwania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kiambu. Karibu.
Asante sana.
Naam.
Nashukuru KUTV kwa kutukaribisha hapa, na pia nasema nashukuru watu wetu wa hapo Kiambu.
Naam.
Najua mlinipa kura kwa wingi sana, na hata kama haikutosha, ninajua kuna 2022 mmekuwa mkiniambia bado mtanishikilia, na najua hiyo siku zitatosha. Na nataka kuwapongeza wale ambao wanaendelea kuweka amani ama kupreach amani ama kuhubiri amani, na wengine wetu wote tuendelee kuhubiri amani. Tunahitaji amani katika Kenya hii yetu, tunahitaji kusonga mbele. Mambo yamelala, tuendelee na tujenge nchi yetu ya Kenya.
Naam. Naam, karibu.
Asante sana.
Na mtazamaji, unaweza kusema nasi kupitia 0707 623049. Hiyo ndio laini yetu ya rafa ama SMS. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na mwelekeo wa NASA? Kumbuka wana NASA wamesema kwamba wanataka uchaguzi mpya uandaliwe baada ya siku 90, na vilevile wanasema kwamba mwishoni mwa juma hili watakuwa wanataja baadhi ya kampuni na vile baadhi ya bidhaa ambazo wafuasi wao wanafaa kususia na kuepukana nazo. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na huu mwelekeo wa NASA? Je, hiyo ndio njia ya kufuata ama maoni yako ni yapi? Awali yote nikianza nawe Rosie, uchaguzi wa tarehe 8 na ule wa 26 ulikuwa vipi kwa mtazamo wako?
Okay, asante sana.
Naam.
Okay, mimi nikiangalia uchaguzi wa tarehe 8, tuling'ang'ana sana na tukachaguana na mimi sikuona makosa yoyote.
Naam. Naam.
Lakini tukaenda kotini na wakasema turudie na tukaheshimu koti na tukarudia.
Naam.
Tukakuja tarehe 22 na watu wakajitoa kwa wingi sana na tukaenda kuchaguzi. Na uchaguzi ulikuwa mzuri kabisa, tulichaguana kabisa, na pia nafikiria mliona Uhuru Kenyatta alishika 7.4.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kuoneshana watu waliamka kwa bidii kabisa.
Naam.
Ila nitaambia watu wa NASA, Honorable Raila Odinga, mimi nikimwangalia tu hivi naona like ni kama amekuwa mtu wa mchezo mchezo tu. Kwa sababu vile tuliamua ama vile tulifuata uamuzi wa koti, ye mwenyewe ndiye alienda kotini na tukaambiwa turudie na tukarudia.
Naam.
Kubakisha siku 2 ndio huyo akajiondoa. Kwa hivyo mimi vile anasema turudi kwa debe after 3 another 90 days, sikubaliani na hiyo maneno. Mimi naangalia naona tu Raila ni kuchezea tu, anachezea watu na pia kukosanisha watu.
Naam.
Kwa sababu kama angekuwa serious angeacha tuende wananchi aende akaamue tarehe 26.
Naam.
Na kwa kweli kwa sababu wana voters waliamua na wakakubali kuenda uchaguzi tarehe 26. Naweza muomba kwa heshima kubwa sana aache kusumbua Wakenya. Juu hiyo ni kusumbua Wakenya, aache Kenya iendelee, biashara zimekwama, youth wanaumia, kila mtu anaumia, na pia aache kugawanisha Wakenya.
Naam.
Kumbuka ule Mjaluo Mkamba ni neighbors wetu. Kama mimi wangu pale Mkamba nini Mkamba, Mluya, wote tuko neighbors. Biashara tunafanya pamoja. Kwa hivyo naweza muomba kwa heshima kubwa sana.
Naam. Naam.
Kama alishindwa na uchaguzi, aondoke. Aache Kenya iendelee na mbele, kwa sababu ni sisi anaumiza sisi youth, ni sisi anakazia maisha yetu. Kwa hivyo ndio mimi nikiangalia naona uchaguzi tulifanya tarehe 26, tuendelee next week, tuapishe Raila, nani, tuapishe Uhuru Kenyatta na maisha iendelee.
Naam. Kwa hivyo unasema Raila apewe za retirement.
Yes. Mimi naona aende bodo tuko kwa roho safi, ama tu pia serikali inaweza mconsider kidogo, amfanyie ka training school, aendelee kufundisha siasa huko, but for now let us go on.
Naam. Naam. Naam.
Yes.
Bi Lydia, maoni yako ni yapi kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 na vile vile uchaguzi wa tarehe 26 ambao umefanyika juzi tu?
Mimi ninaweza sema tarehe 8 mwezi wa 8 wote walikuwa kwa uwanja, kila mtu alitafuta kura zake na kuna zile kura mtu alipata.
Naam. Naam. Naam.
Na kitu ninajua katika maisha lazima kuwe na mshindi na ambaye ameshindwa.
Naam.
Kama mimi mwenyewe niliingia kwa uwanja, nikaenda na nikashindwa. Na nikakubali, nikasema kuna wakati mwingine. Kuna mtu hujaribu mara mbili na anaweza. Kuna mtu ajaribu mara moja na anaweza. Kwa hivyo uchaguzi wa mwezi wa 8 uliendelea. Mimi kwangu niliona kama uliendelea vizuri.
Naam.
Lakini mimi husema kama walipata kuna makosa na wakasema kuna makosa ilipatikana na wakasema uchaguzi urudiwe, na kulikuwa na siku ile 60 za kurudia huo uchaguzi, na kukawa na ile timing ambao walipewa wote wawili warudie ule uchaguzi. Pale mi nasikia vibaya ni kwamba kama wale waliokuwa wameshinda walikubali, na sasa uchaguzi ukawa urudiwe. Kama kweli kulikuwa na haki ya kurudia huo uchaguzi, watu wa NASA wangekubali, lakini mimi kwangu ninaona kuna yule mtu pale katika hiyo NASA, kuna yule mtu ambaye anawaongoza kwa njia ambayo haifai.
NASA. Naam.
Kuna mtu pale, sijui ni nani vizuri, lakini kuna mtu ambaye anapeana kitu tunaita wrong advice to the NASA.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa sababu kama NASA wangekuwa kwa kweli wako na ile wanataka kurudia hii uchaguzi, wangekubali ile tarehe iliwekwa na wang'ang'ane, wafanye bidii na wapate kutafuta kura zao, na ndio tumalize hii maneno, sababu mambo ambayo ikiendelea kurefushwa ndio inaleta shida.
Naam. Naam.
Uchaguzi si vibaya, kama ilifika wakati irudiwe, sawa, ilirudiwa, ingerudiwa huo wakati. Kwa hivyo mimi penye nina blame NASA sana sana ni hapa, kwa nini mlikataa kurudia uchaguzi?
Naam.
Na kama mnajua kwa kweli kulikuwa na hitirafi ambayo ilikuwa, kuna wale agent, ule agent akae macho 24 hours. Hata mkitaka kuleta wawili wakae pale 24 hours ndio waone kweli kile kinaendelea, kwa sababu kama for sure wangekuwa wanataka uchaguzi ifanyike, wangefanya bidii, wajue tuliambiwa hapa ndio palienda makosa, mkue gangari.
Naam.
Unajua kuwa macho, unaweka watu wako pale na wanakuwa macho na wanaangalia vizuri kama kweli uko na goodwill ya nchi ya Kenya, kwa sababu vile tunaendelea tu kurefusha maneno, biashara ndio hizo zinaanguka.
Naam. Naam.
Sisi wenyewe, mimi na kama vile Rose amesema, sisi ukabila itaisha, na ninaamini Mungu na mi huomba sana, sababu kama kuna mahali mtu hajichagui kujipata ni kwa jirani.
Naam.
Kabla uende kwa nyumba fulani ukodishe, uulizangi neighbor ni nani kwanza.
Naam.
Ati nani neighbor wapo na wapo ni nani, ndio ukodishe ile nyumba. Sisi wote ni Wakenya na sisi wote tunataka amani.
Naam.
Na tunaomba tafadhali watu wetu wa NASA, Mimi kwangu mimi siwezi sema ni ati mnanikasirisha ama nini, lakini ninaomba tu for the sake of the country, for the sake of Kenya, for the sake of the youth tu mdumishe amani na maisha iendelee.
Naam, shukran sana. Kisha jambo jingine ni kwamba wananasa wamesema kwamba watatangaza baadhi ya kampuni na vile vile bidhaa ama zile products ambazo wafuasi wao wanafaa kuepukana nazo ama kususia. Je, tukianza na unasema nini kuhusiana na tangazo hili? Na wamesema kwamba kufikia mwishoni mwa juma hili watakuwa wanataja hizo kampuni ama na vile vile kutaja zile bidhaa ambazo watu wanafaa kususia.
Mimi hata nashangaa tu sana juu hiyo maneno.
Naam.
Unajua ukiangalia hii maneno ya ni nini watatumia ama ni nini ama vile wanaambia, mimi najiuliza swali moja.
Naam.
Kwani NASA ni kusoma wajasoma ama ni nini mbaya? Sio ni vile mtu atakuja akwambie leo utakunywa hii maziwa, kesho utatumia hii na una yako. Like Safaricom, hiyo walisema nisikia Safaricom, sijui nini, sijui watu tusitumie hii. Mimi naona ni kusumbua tu. Ni kama vile ushaona mwanamke ako na mimba? Ushamuona, I know you are a man, eh? But mimi ni mama, najua vile tunakuanga tukibeba mimba.
Naam.
Unajua, leo asubuhi ukiamka unasema nataka mayai.
Naam. Naam.
Saa zingine ukiamka nataka mahindi. Saa zingine nataka miguu ya mbuzi ama whatever.
Naam.
Unaona? Hivyo ndio Raila amegeuka na anakosesha hawa watu kwa sababu the moment unaweza kuambia watu fanya hivi, hii maziwa usitumie. Hata maybe huo mnasa yeye mwenyewe ako na duka yenye anauzanga hiyo maziwa. Ukiangalia hiyo Safaricom ni watu wangapi wa NASA wameandikwa kazi huko?
Naam.
Unaona? So mi nikiangalia, mi naambia Wakenya na sana sana saidia NASA, amkini. Mtu mmoja wacha asisimamishe nchi seriously. Mtu mmoja siache ati nchi ndiye atasema. If Raila was serious, serious, serious kabisa, anataka kuchaguliwa, angefanya hivyo. Madam nani amesema Lydia, angejitoa kabisa na aweze kuendelea na nini na uchaguzi.
Naam.
Lakini kazi yake sasa ni sisi, I mean, sasa ni wa youth anatupisha mbao. Juu hata nikiangalia youth ndio wanatumika sana. Na huyu youth si hata kuna kazi, kazi yake ni kutumika, kuuliwa ovyo ovyo na kukosa njia yenye ataweza kuishi maisha yake.
Naam.
Raila amemaliza maisha. Amemaliza kulea, amemaliza, ako na bibi na naona pia ako na watoto wakubwa. Wewe unadanganywa na Raila, hebu jiulize, wewe utafanya familia siku gani? Hiyo maziwa hiyo unaambia usinunue, si ndio hata tunapeanga nayo watoto? Utampea nini? So mimi naona huu mzee akubali roho safi tu, akubali tu roho safi, akubali Kenya iendelee mbele, aache vitiso mingi, azisaidii.
Naam. Naam. Naam.
Yes.
Bi Lydia, unasema nini kuhusiana na ili tangazo la NASA ama niseme muungano wa NASA kwamba Wakenya ama wafuasi wao wasusie bidhaa fulani na vile vile kampuni fulani?
Mimi naona hiyo ni kama kuita kifo Kenya.
Naam.
Hiyo unaita kifo ya binadamu, unaita kifo ya biashara. Kwa sababu uwezi hiyo umeanza sasa that is the worst itaweza happen kwa country.
Naam.
Kwa sababu kama useme watu hawatatumia bidhaa hii, na ni kama kusema hivi sasa watu wa kabila hii wawe wanaandika watu wa kabila hii kazi na watu wa kabila lile wawe, and hiyo sio direction, that is a wrong direction. Na mwenye amemuadvise hivyo, to me naona anakupoteza Bwana Raila, anakupoteza kwa sababu huwezi fika hiyo. Unajua, afadhali useme kitu kingine, lakini useme mambo na chakula, mambo na biashara. Huwezi kuja ukaguzia biashara, huwezi kuja ukasema hii itaenda hivi, hapana. That is wrong. Na sisi kama Wakenya, I believe tumesoma. Sisi kama Wakenya tunataka kusonga mbele. Sisi kama Wakenya tunataka kuona maisha yakibadilika. Na mi namuomba tu tafadhali aende a rethink about that. Unajua saa zingine mtu hujifika mahali you make wrong decision, na ndio tunaambiwa a wise man huwa anajifikiria tena, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo mimi naweza muuliza kwa unyenyekevu sana aende a rethink about hiyo kitu anasema, na ajue, unajua inafika a point you want to become the light. Na mimi ninajua Bwana Raila akiamua leo anaweza kuwa baraka kwa watu wengi, na anaweza kuwa baraka kwa watu wengi kwa kuwapeleka in the right direction. Hapa tukisema mambo ya kudivide biashara ama kufanya hizo, hiyo sasa ndio mwisho, na we don't want to see the end of Kenya. Unajua ni kama ujenge nyumba. Unajua kujenga nyumba inakuwa ngumu sana, lakini unabomoa tu, kubomoa tu, ukiondoa mawe moja pale kona mbili hivi, hiyo nyumba inaanguka.
Naam. Naam.
Na hapo ndio tunaelekea kuangusha Kenya yetu. Na naongea pia na youth.
Youth nyinyi ni watu ambao youth wengi wetu wamesoma, na hata wale wajasoma, I believe unaweza soma hata na mambo ambayo inaendelea.
Naam.
Jiulize life yako iko wapi? Na kitu yenye mimi nasema, unaona ule mtoto wangu, ule mtoto wangu na mtoto wa yule mtu anakaa Korogocho.
Naam.
The pain yenye mimi nitasikia huyo mtoto wangu akakufa is the same pain yenye yule wa Korogocho mama yake atasikia. Kwa hivyo mimi kitu yenye najua, uhai ama ile maisha yenye Mungu amepeana, sababu ni Mungu alifanya tukawa tuna exist.
Naam.
Na mtoto wako akifa, the same pain wewe unasikia. Usifikirie ati watoto wa maskini, ati mama wakina maskini hawasikiangi hiyo ama hiyo pain saa zile mtoto wake anakufa. The same pain you feel, vile unajiweke, the way you feel when something bad happens to you is the same way the other child, the other parents feel.
Naam.
Kwa hivyo sisi kama wazazi, kwa sababu mimi ni mzazi, siwezi taka kuona watoto wetu wakiangamia.
Naam.
Hata nikiangalia vile naona watu wamekufa, mimi ufeel vibaya. Roho yako moja is very important, na hakuna mwenye ako na roho special kuliko mwingine.
Naam.
The president, our NASA leader, kila mtu ako special in your own way, but remember ile roho ni ile moja, na hatutaki kulose, hatutaki watu wakufe sababu ya vitu ambayo powers ambazo zote tutaziacha na tutaenda.
Naam. Naam.
We have to be very careful about that.
Na huku wananasa wakiendelea na misimamo yao hiyo mikali, baadhi ya viongozi wakiwemo viongozi wa kidini wamesema kwamba tubadilishe katiba kwamba tuwe na nyadhifa ambazo zitawapa faraja wale ambao wanashindwa katika uchaguzi. Kwa mfano tuwe na prime minister ama waziri mkuu, na tuwe na kiongozi wa upinzani, alafu tuwe na manaibu wawili wa prime minister ama waziri mkuu. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Wale wanasema kwamba hawa wanaoshindwa katika uchaguzi huona kwamba hawana nafasi, ndio maana tunajipata katika hii hali tulionayo hivi sasa, kwamba kuwatuliza na kuondolea hii baridi ni kwamba kuleta hizi nyadhifa katika katiba. Je, unasema nini?
Okay, mimi nikiangalia hii maneno nafikiria tuko na katiba na tuko na katiba yetu ya Kenya na tuliipitisha sisi wote.
Naam.
Na nakumbuka sana ikipitishwa, kama kuna mtu alikuwa yes ni Raila Odinga. At least hata mtu nilikuwa sikia kikatakata story ya hii katiba alikuwa Mheshimiwa Ruto. Lakini kama tuko na katiba na katiba yetu tukubalishi tukuwe na prime minister, kwa nini kanisa muingililie muanze kutuambia tukuwe na prime minister? Kwa nini muende side moja? Unajua makosa yenye kanisa inafanya ni kuamua ati wanataka kudepend tu na side moja. Na hiyo kudepend na hiyo side moja, it's like wanataka kufanyia mtu mmoja campaign. Haiwezekani. Katiba yetu haina pahali inasema kuna prime minister. Na ile kazi katiba nani kanisa wanafaa kuwa wanafanya kitu ya maana sana. Mimi naweza waomba kwa heshima kubwa sana, juu ni viongozi wa kanisa, waachane na siasa. Waende kwa maombi, let them waende waombe nchi yetu ya Kenya. Waache kuingilia politics, hawatawezana nazo. Kwa sababu the moment kanisa imeanza kuingilia maneno, ndio wameanza kurudisha vita. Tulichagua na tarehe 26 na tukamaliza maneno. Hii story ya kusema sijui to create another seat, katiba ikubali. Na kama Prime Minister Raila the moment alikuwa prime minister alikubali pia kutii katiba. Kwa nini sasa asitii katiba? Naona yenyewe kwa kweli hatuna hiyo kiti. Kwa hivyo mimi naona sioni haja ya Kenya kusimama juu ya mtu mmoja ama juu ya watu wawili watatu wenye wanataka their own benefits. Wananchi wa Kenya waliamua tarehe 26 na pia walikuwa wameamua tarehe 8. Ni kweli. So mimi naweza omba kwa heshima sana, wacheni Kenya yetu iendelee mbele.
Naam.
Tukumbuka nasema vizuri sana, wanabiashara ndio wameaffectiwa. Kama mimi ni mwanabiashara, siku hizi hata kulipa rent zimetushinda. Mabiashara zinafungwa just because ya mtu mmoja peke yake. Pia Wakenya waamke, siasa tumalize, tuendelee mbele na nini na maisha yetu, na pia tuendelee mbele na biashara zetu.
Naam.
Kenya imesimama all over, hakuna biashara hata moja hivi. Enda hata hizi kwa hizi bank, go all over. Soko, mama soko, mama mboga, salonist kama mimi, hakuna.
Naam.
Imagine kama salon inakosa wateja, na unajua lazima watu watengenezwe wakuwe warembo.
Naam.
Hizi biashara zingine ziko aje? Juzi nilikula chakula mahali pengine, sikulala siku tatu, kuumwa na tumbo. Kwa nini? Wale watu wanapika chakula siku tatu, ndio hizo zinakaa hapo, ndizo tutakuja kuuziwa. Kwa hivyo mimi naweza omba kwa heshima sana wa nini leaders wa church au ma pastors and everybody, acheni kuharibu nchi yetu tafadhali. Kazi yenu mmepewa na Mungu ni kuomba, na kila mtu anakuanga na calling yake, ama ni aje Lydia, si ndio?
Naam.
Kama wewe umeitwa, kila mtu ako na mwito. Kama umeitwa na Kuombea watu na kusifu jina la Mungu. Kaa kwa hiyo industry. Ombea Kenya amani ikuje na kila. Kama sisi ni sisi tumeitwa kwa kisiasa, wacha tukubali uamuzi wa Wanjiku, uamuzi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nasema wacha tufuate katiba. Katiba kuna mahali inasema kuna prime minister.
Naam.
Na nchi iendelee.
Naam.
Yes.
Bi Lydia, unasema nini? Wanasema kwamba ili kutuliza hili joto la kisiasa na vile vile kuwaondolea baridi hawa wanaoshindwa, kwamba tuongeze nyadhifa, kwamba tuwe na prime minister na two deputy prime minister alafu na official leader of opposition.
Unajua, watu husoma kwa makosa, by mistake, you learn by mistake, eh?
Naam. Naam.
Tulikuwa na that period of time, eh? Na tulikuwa na si ati ni Kenya, prime minister ni kitu mgeni kwa Kenya, na turealize ama wenye walikuwa katika uongozi, kama mheshimiwa the former president Bwana Kibaki angekuwa hapa, yeye ndiye angetuambia machungu aliyopitia kupitia kwa hiyo kiti ya prime minister.
Naam.
Kwa hivyo kama ilikuwa ni mistake ambayo kazi haikwenda vizuri, kulikuwa na mlalamiko mwingi sana, walikuwa wanalalamika, mara huyu anasema hivi, yule mwingine anasema, kulikuwa na, hata kama tulikuwa machoni tunaona kama mambo yanaenda sawa, lakini kwa leadership kulikuwa na shida kubwa sana, na hiyo ndio ile mistake ama ndio ile haiwezi takikana kurudiwa tena.
Naam.
Kwa hivyo mimi nitasema hivi, kushindwa na kushindana itakuweko, na ni lazima kila mtu akiingia katika uwanja wa siasa na uwanja wa kutafuta kura, kuna vile utafika point unajua nimeshinda ama nimeshindwa.
Naam.
Na kama unajua loopholes za kwa nini mnasema kuliibiwa ama kulifanyika nini from like now 4 times, wewe mwenyewe unatakana kuwa mwerevu zaidi na unajua vile utafanya, kwa sababu mimi najua katika tukipiga kura ni tunaenda in a room na huko ndio kila kitu iko, na wewe uko na agent wako na yule mwingine ako na agent wake.
Naam.
Unatakikana kueducate your agents for the next 5 years vile watakuwa macho.
Naam.
Lakini tukisema tutaongeza shida kwa ingine, huyu hataki masikizano na yule mwingine, ama hii mambo ya prime minister na nini. Unajua tukisema hivyo tutasema hata kuwe na MP. Unajua that is a problem that is not solved, eh?
Naam.
Kwa hivyo tutakuwa na shida ya kwamba hata mimi kama women rep nitaweza simama niseme waweke kuna deputy women rep, ndio ule akishindwa na kunakuwa na deputy pale.
Naam. Naam.
Tutaendelea kuongeza shida kwa nchi yetu ya Kenya, na tunajua vizuri sana pia overspending imekuwa nyingi kwa wale ministers, kwa kina nani, unajua inakuwa na kuna nurses, kama I thank God nurses, thank you very much vile mliacha mgomo siku ya leo.
Naam.
Tutakuwa na shida zinaendelea zaidi. Kwa hivyo tuache kuongezea viti.
Naam.
Wacha tufike point ambayo Wakenya wakiamua ni huyu na yule mwingine, kwa sababu hiyo hatutaisolve.
Naam.
It is not the way to go. And I also want to talk the church. I am a Christian. I go to church. And the thing I like about my church, sijaisikia tumeambiwa na pastor tuulizane, hebu uliza neighbor wako ni mkabila gani. Tunaambiango salimia your neighbor, mwambie unampenda, vitu kama hizo.
Naam.
Na ninaomba kanisa tafadhali, wachungaji, kumefika mahali mpaka wachungaji tumetake side, wachungaji wameanza tafadhali play your part. Your part, your battle is not carnal. Ndio wanasemanga vita ya mapastors ikuangi physical, inakuanga something spiritual.
Naam.
Kwa hivyo waende katika spiritual part of it na waombe Kenya. Mimi najua Mungu hujibu maombi, kwa hivyo wachungaji wetu endeni kwa miguu, mpige magoti na muombe na mwambie Mungu apatie hii nchi direction, na Mungu awapatie wisdom pia ya kwamba saa zile unasimama hivi kwa television kucomment anything about the politics, Mungu akupatie hiyo wisdom, ndio tusiwe tunagawanya Kenya yetu, sababu watu wengi unajua tunaamini sana wachungaji wetu na mnajua hivyo. Kwa hivyo wachungaji wakisema hivi utakuta watu wengi hiyo kitu imewashika na wanaanza kuni. Kwa hivyo kama si kitu ambayo italeta peace, kama ni kitu ambayo haitaleta amani katika Kenya, I know source ya peace inatoka kwa Mungu na inatoka hata kwa wachungaji.
Naam.
Mimi vile naona solution mzuri especially with the church.
Naam.
Unajua kwetu kanisa saa zingine unaona wameweka bendera zote, malugha zote za tunaimba language zote, tunafika mahali waimba Kikuyu, Kijaluo, kila kitu. So wanajaribu kutuunite.
Na nimeona kabisa kanisa ikienda kuunite. Na mi naomba kanisa zote tusimame na tuunite wananchi wetu wa Kenya, na tutawaunite kwa maombi na kwa kupeana the right instruction.
Naam.
Kama Mungu hajakupea instruction uongee, tafadhali nyamaza, kwa sababu hiyo ndio italeta destruction kwa country yetu. And I'm sure mnajua vizuri, mkipoteza mbuzi nyinyi ndio mtaulizwa na Mungu. Kwa hivyo ombeni, tushikane pamoja, twende tu preach. Unajua kuna ile kupreach hata amani.
Naam.
Kama sasa sisi tunatakana kwenda huko Western na tuombe Mungu, twende tuongee na watu na turudishe watu pamoja.
Naam.
So with the Christian part, let us pray. Mwende kwa magoti na mpate ile wisdom ya Mungu na muongee kulingana na neno la Mungu.
Naam.
I think, yeah.
Jasper Ndimo anasema swali langu kwa wageni, je, kwa nini watu kutoka Nyanza wanapoandamana kupigwa risasi ili hali wale kutoka Central wanapigwa tear gas? Huyo ni Jasper Ndimo anauliza swali. Alafu Stanley Nani, nimepata arafa yako, vile vile unafuatilia kipindi. Kisha huyu anaitwa Derrick kutoka Bungoma, vile vile anasema NASA is always right and okay. Huyu anauliza kwamba kwa nini watu wa Nyanza wakiandamana wanapigwa risasi ili hali wa Central wanapigwa tear gas. Sijui nadhani anarejelea ile operation ya polisi katika uchaguzi. Je, mnasema nini? Kwa sababu watu wengi wameangamia katika marudio ya uchaguzi kutokana na matumizi kupita kiasi, nguvu kupita kiasi na idara ya polisi. Je, utasema nini kuhusu operesheni za polisi?
Vile naweza sema hiyo maneno hakuna vile utaenda urushie polisi mawe yenyewe ujipate wanakwambia tafadhali. Hii maneno ya Nyanza tumekuwa tukiangalia kwa TV na tumeona vile wamekuwa wakibehave na tumeona vile wamekuwa wakitumiwa kuchukua mawe, wanachoma, wanaharibu mali za wenyewe, biashara za wenyewe, alafu rudi pepelezo. Okay. Mimi vile naweza waambia, juu wao sijaiona mzee akirusha mawe, ni youth. Youth vile naweza waambia, yenyewe mmepigwa risasi, wengi wamekufa na poleni sana kwa sababu wenyewe ni wengi wamekufa. Lakini vile naweza waomba na niombe kwa heshima kubwa sana, youth tafadhali. Maisha yetu ndio itategemea vile tutaishi kesho. Acheni vita mingi. Acheni kung'ang'ana na polisi. Tear gas Central niliona yenyewe juzi watu wamegoma juu ya Baba Wino vile sijui alikuwa ametukana president na nini. Lakini sikuona mahali Central wamerusha mawe. Sikuona mahali Central ati kuliingia hiyo kuharibu biashara na nini. Isipokuwa tu jam niliona. Lakini mimi naweza omba, siwezi taka kuona youth mwenzangu akiuliwa. Siwezi taka kuona hata iwe Mjaluo iwe Mkisii iwe nini. As long ni muyouth na tuna maisha, tulipewa maisha na Mungu bure, tuishi ndio tuweze kutumikia watu wetu kesho ama pia familia zetu. Mimi naweza waomba kwa heshima kubwa sana. Acheni kutumika na wanasiasa. Acheni kutumika. Unatumika, ati unaenda unapewa 200 ndio uweze kurushia huo polisi mawe ama ufanye nini. Tuliona juzi si pia waliua polisi.
Naam.
Pia ule polisi ni mama ya, ni mtoto, ni baba ya mtu, ni mzee wa mtu na ni nini wa mtu. Kwa hivyo ukiona wakipigwa risasi wameenda sana, na ukiona wakipigwa risasi it is too much. So mimi naweza ile tu kitu naweza sema, sitaki kuongea sana juu si raha yangu kuona muyouth mwenzangu amewekwa chini ama ameuliwa. Ile kitu naweza tu kuambia, acheni kutumika na wanasiasa.
Naam.
Instead of kutumika na wanasiasa, kujeni tushikane, watu wa Nyanza, Central, wapi, Kitui, all over those counties. Come to unite together, tushikane mayouth wa Kenya, tujue vile tutasaidia nchi yetu na pia sisi wenyewe tutajisaidia vipi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo naweza tu sema pole sana kwa kuuliwa, but I hope they will change.
Tunapoelekea kwenye tamati, Bi Lydia, utasema nini kuhusu operesheni za polisi? Kwa sababu mtazamaji mmoja hapa Jasper anasema kwamba watu wa Nyanza hupigwa risasi lakini wa Central wanarushiwa tear gas.
Well, kitu yenye nitasema, hakuna mtu ako na haki ya kutoa life ya mtu, so I would not recommend that kuwe na mtu ambaye anauawa. Lakini kama vile dada Rose amesema, saa zile mnasema ni inaitwa nini? Protest ambayo ni peaceful ama holy, yeah?
Naam.
Tafadhali wacha ikue hivyo. Na hata hakuna haja ya kusema ati kuwe na hizo demonstration. Wachana na demonstration, kwa sababu hiyo 200 utakula siku ngapi? Utakula leo na kesho huna. Lakini kama ungeamka badala ya kwenda demonstration uende kazi, yeah? Ule bosi wako akikuona kazini leo na kesho, hiyo ndio maisha. Lakini maisha ya kuprotest hiyo, it will come to an end, na itakuja to an end, most of you watakuwa wameshafutwa kazi, sababu hautaondoka uende ukademonstrate alafu uende siku mbili tatu ujipate kazini.
Naam.
Kwa hivyo mimi ninaweza sema hivi, okay, vile tu Sister Rose amesema ni kwamba kweli Hakuna vile utademonstrate na uchukue kitu ama upige polisi. Unajua ule polisi by the way ni binadamu, na kuna kitu yenye tunasahau sana sana ya kwamba hawa polisi wako na family, hawa polisi wako na brothers and sisters, na hao polisi ni watu kama wewe. Na ndio nilisema from the word go, hakuna mtu ambaye ako na moyo special kuliko mwingine.
Naam.
Yule youth amekufa pale na yule askari ambaye ameshika hiyo bunduki, mioyo yao kwa ni usawa, na hata pesa haiwezi fanya moyo wa mtu kuwa more special kuliko wa mwingine. Yule hana pesa na yule ako na pesa. Mzazi, ile uchungu ambaye mtu alisikia akizaa huyo mtoto ama akipata ule mtoto, ndio yule mzazi mwingine alisikia akipata huyo mtoto. Kwa hivyo mambo na kama ni kweli lazima ufanye demonstration, let them be peaceful demonstration, ndio usife.
Naam. Naam.
Na mimi nawasihi wazazi pia, wacha tu advise watoto wetu from the word go, muonyeshe vile ambaye anaweza jidumu kimaisha badala ya kwenda kukua ati ni yeye anatumika na mtu.
Naam. Naam.
Na kitu ya kushangaza ni kwamba mimi si ni politician.
Naam.
Utaona mtoto wangu pale. Unajua hata mimi nikifanya campaign siwezi kubali mtoto wangu awe kwa campaign. Unaona?
Naam.
In case of anything, wacha akae nyumba, mimi mwenyewe naenda nyumbani.
Nyumbani. Naam.
Kwa hivyo kama for sure watu wanadhamini maisha ya wengine, kama for sure unataka watoto wa wengine wa demonstrate, unatakana hata ulete wako wa demonstrate pamoja.
Naam.
Nikiona mtoto wa so and so hapa na wa mwingine hapa, ama ukiona mtoto wangu sasa na wewe ukuje na udemonstrate na wako, that's okay. Kwa hivyo sorry.
Nitaomba nikukate, naambiwa kwamba muda umekwisha. Sasa naomba tu kwa sekunde 5 5 tutoe tu ujumbe wa kuunganisha Wakenya, ujumbe wa kuhubiri amani. Nikianza nawe Rosie, ujumbe wa kuleta Wakenya pamoja.
Okay, asante sana Wakenya wenzangu na youth wenzangu. Mimi nalilia muyouth sana kwa sababu sisi ndio tunatumika, na najua tunatumika kwa sababu hatuna jobs, hakuna kazi. Mimi ile kitu naweza omba, kitu ya maana, mkitaka Wakenya wakuwe pamoja, ni hao viongozi mlichaguliwa kuanzia MCA mpaka president. Tafadhali muangalie sana youth kwa sababu wanatumika juu 200 kwa sababu hawana kazi. Naomba kwa heshima kubwa sana muweze kukumbuka na muingie mashinani vile mnaingianga mkiomba zile kura, mrudi mashinani, muende mshikilie youth ndio waweze kuendelea mbele bila kuleta maneno yote tuko nayo Kenya. Pia wa youth wenzangu niwaambie, ikuwe ni Mjaluo ama Mkisii ama nini, damu ya Mkisii na Mkikuyu yote ni red, hakuna black. Kwa hivyo mkumbuke damu yetu ya Kenya ilimwagika siku ya independent, tusimwage ingine. Tuendeleeni wazee, tuendeleeni na maisha, na nimeshukuru sana, Mungu awabariki sana na tuko pamoja sana.
Naam.
Asanteni sana.
Naam, kwa sekunde 5 tu ujumbe wa kuunganisha Wakenya alafu tuondoke.
Mi nasema Wakenya wacha tuwe pamoja. Vile tumekaa in the neighborhood, tuache vita, tuendelee kupendana, tuhubiri amani. Na mimi naomba kabla hizi siku zimebaki kama wiki moja mbili, wacha sisi watu ambao tulikuwa tumesimama na wale ambao walichaguliwa tushikane pamoja na tuende kwa kila kaunti ikiwezekana. Watu washikane wote, tushikane na tuende kwa kila kaunti tukihubiri amani, kwa sababu tunahitaji amani, tunahitaji Kenya yetu, tunahitaji kuendelea mbele na tunatakana kuwa example. Na vile Kenya imekuwa, ukienda kule nje watu wana, wewe ni Kenya, wanaona ni mtu wa maana. Kwa hivyo wacheni tuweke Kenya yetu vile Mungu anataka iwe na amani.
Naam. Naam.
Thank you.
Shukran sana Bi Lydia Njeri ambaye alikuwa mwaniaji wa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kiambu katika uchaguzi uliopita mwaka huu, na vile vile Bi Rose Karimi Kihoti ambaye aliwania kiti cha mbunge wa eneo bunge la Ruiru. Nawatakia kila laheri. 2022 haiko mbali, najua tutakutana papa hapa tu. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana enyi nyote ambao mmekuwa mkifuatilia kipindi hiki, na wengi naona mnalalamika kwamba mbona nahoji watu wanaoegemea upande wa Jubilee. Si hivyo, nilikuwa nimemwalika Mheshimiwa Wavinya Ndeti lakini hajafaulu kufika, hapo hapo majaliwa labda kesho ama siku nyingine. Kwa hivyo usiseme kwamba wengi wanalalamika hapa. Tukutane kesho hapo majaliwa na kudra zake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kudumisha amani, tushirikiane na tupendane. Kumbuka kwamba umoja ndizo nguzo za ustawi wa taifa lolote duniani. Nasalia kuwa Okello Kevin na kutakia usiku mwanana usio na bughudha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى.
Dini ni kunasihiana. Watu wanahitaji kupeana nasaha.
Are you gonna stay the night? Are you gonna stay the night? Something about you makes me feel like a dangerous woman. Where have you been all my life? Where have you been all my life?
And finally I'm forced to face the truth.
No matter what I say, I'm not over you.
Leo ni leo na jana ni jana.
It's a new day, a new day.
Ninayotarajia yanifike.
Story yangu ilianza miaka 14 iliyopita. That's when I started professionally. Hello everybody, my name is Webby and you're watching Sauti ya Dhahabu every Sunday at 6:30 and at 8 in the evening.
The following program is rated 16. It is therefore not suitable for persons under the age of 16.
Soy un alma apasionada todo el tiempo. No me importa casi nada porque digo lo que siento y cuando digo que te quiero, lo hago con amor sincero, que se entere el mundo entero que te quiero para mí. Tal vez soy complicada, soy peor enamorada y ya me enamoré de ti. Regálame un beso, regálame un sueño, ven, dame tu frío y lo convierto en mi calor. Te regalo mis sentidos, la ilusión de mis latidos. Si me quieres te regalo lo que soy, un mar de amor. Regálame un beso, regálame un sueño. Oh, oh. Te regalo mis sentidos, la ilusión de mis latidos. Si me quieres te regalo lo que soy, un mar de amor.
God bless you, my son. Are you still going out, my dear?
Yes, I'm worried about Estrelita because of that arrogant jerk.
Oh, well, if I can't stop you. But tell me what's going on.
What's going on right now?
Yes. What is it?
That incorrigible bastard invited her to his house in Acapulco.
My, that's terrible.
I'm going to see him to clear everything up.
Good luck, my son.
So it seems.